Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na shabiki wa Harmonize.
Okay.
Ameweza kumchana Harmonize kwa maneno mazito sana, na sijui jamaa imekuwaje mpaka akamchana hivi, lakini nadhani ni katika kurekebishana.
Ya, jamaa huwa namkubali sana. Ni mchizi mmoja ambaye yupo real. Yaani ni mshikaji ambaye ukizingua anakwambia mwanangu hapo umezingua. Ukifanya nini anakwambia mwanangu hapa sio poa. Yaani ni mshikaji ambaye mimi huwa namuelewa sana. Huyu mshikaji ni shabiki wa Harmonize kindakindaki, lakini ni mshikaji ambaye yuko straight. Yaani ukizingua anakwambia mwanangu hapo umezingua. Nakumbuka kuna kipindi fulani alikuwa anatoa Harmonize ngoma back to back. Jamaa akamwambia sasa, kabla before hajatoa high school album yake, akamwambia kwamba wa Konde Boy, mwanangu unazingua kwa sababu ngoma unakuwa unatoa back to back wakati umeshatuahidi kuna album. Kwa nini usitoe album tukaelewa? Umeona mpaka simu umeshatoa nyimbo 6 kwenye album uliahidi itakuwa na nyimbo 20. Sasa hebu tuambie basi. Yaani mshikaji ambaye huwa yupo ukizingua anakwambia kweli. Sasa na sisi tena muona kuna vitu ambavyo viko sawa anamwambia, na ndio unatakiwa uwe na marafiki wa hivi. Ni katika maisha ukipata marafiki wa hivi ambao wanakuambia ukweli, shukuru Mungu sana. Lakini sio kuona watu mwanangu mbona iko sawa tu hiyo, iko sawa hiyo. Alafu mwisho wa siku simamisha mwambie yule mshikaji yule. Yule mshikaji mshamwambia gani? Kumbe huku akiwa kwako anakuwa anakuvungia tu, hamna mwanangu, yuko mbona kawaida. Lakini akienda sehemu, yule jamaa mimi nimeshamshauri mno, kumbe hamna. Mshikaji yuko real.
Jamaa anasema hivi
Oya Konde Boy, mimi nikiwa kama shabiki yako kindakindaki, kuna kitu nakiona bana kwenye genge yako bana. Konde inaonekana hauishi na watu vizuri. Mimi nakuchana bro, inaonekana hauishi na watu vizuri kwa sababu kitu ambacho kimetokea kwa Ichibaba ni the same na kile kitu ambacho kilitokea kwa Dr. Kumbuka au vipi bana? Alafu nikija kuangalia pia nimeona pia meneja yako Mjerumani umemwanfollow, nimeona Ramata pia umemwanfollow au vipi bana? Alafu nikiangalia naona watu wengi ambao walikuwa kwenye gang yako sasa hivi wanajiengua. Na kwa nini wajiengue? Maanake kuna tatizo. Jitahidi bro kuishi na watu vizuri bana. Hao watu ndio ambao wanatusupport. Bila hao huwezi kufanya chochote hapa mjini. Au vipi bana? Jitahidi kuishi na watu vizuri Konde, kwa sababu sitaki kuamini sasa hivi kwamba hao watu wote ndio wana matatizo, wewe ndio uko perfect. Hapana. Kitu ambacho nimekiona, nimegundua wewe una kitu fulani ambacho unacho. Bro, jitahidi kuishi na watu vizuri. Mziki wako unahitaji watu, bila watu hauwezi kusogea, hauwezi kwenda sehemu yoyote Konde. Au vipi bana? Mimi huwa inaniuma sana napoona watu ambao tulikuwa nao kwenye gang. Oya.
Mshikaji hiyo. Story ambayo na Lamat nani Mjerumani meneja wake Mejani Fall, umeona. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mshikaji huenda kweli mshikaji anachokisema kama shabiki anakuambia ni yeye anasema kwamba inaniuma sana watu ambao tulikuwa nao wanaanza kujikataa. Kwa hiyo yeye mshikaji anajisikia vibaya sana. Anaumia. Kwa hiyo anataka Konde Boy kama kuna tatizo labda aliweke sawa nini fresh, yeye kama yeye anaona mambo hayako sawa, akiona wana ambao walikuwa nao wanaanza kujikataa moja moja. Kiaje sasa tena mzee baba unakuwa hii sound kulingana
kwamba tatizo la Baba sasa ndio utakumbuka.
inafanania na Dr. Kumbuka. Masi wanashangaa la Matalea Mejani Fall na pia Mjerumani ambaye ni meneja wako, issue gani? Kwa hiyo mshikaji anataka ajue yani sababu ni nini, kama kuna tatizo basi rekebisha. Na anasema kwamba sidhani kama wote washikaji mpaka tu wanaanza kujitoa kwako watakuwa na matatizo wao. Kwa maana kwenda wewe ndio inaweza ndio chanzo. Huenda mshikaji kaona mbali, lakini mshikaji ni namuelewaga sana kwa sababu ni mtu ambaye yuko real, anaongea kitu ambacho anakiona hiki hakiko sawa, na huyu anapenda mafanikio ya mshikaji, anapenda mafanikio mshikaji afanikiwe. Na kufanikiwa huwezi kufanikiwa tu kwa kuweza kuwa na maamuzi yako mwenyewe, na uweze kufika mbali. Kwa hiyo unataka ufike mbali zaidi utakuwa uende na watu ili uweze kufika mbali zaidi. Lakini sio kama mimi naweza mwenyewe, maisha yapo hivyo. Huwezi kwenda mwenyewe kwamba utaenda sawa, lakini utafika mbali kama ulikuwa unatakiwa ufike mbali zaidi. Kwa hiyo hapo mshikaji anamshauri vizuri kwamba ishi na watu, hawa watu ndio watasupport muziki wako, hawa watu ndio wanaenda kukuongelea vizuri, kwa sababu leo hii umekosana na mtu fulani ataenda kumwambia yule jamaa ana roho mbaya mno, yule jamaa ana roho, anajisikia sana. Kwa hiyo hapo atakuwa ameshabeba na tena kumwambia mtu mwingine, wewe mshikaji ana roho mbaya, ya sifanye kwa gepo pale. Kwa hiyo inakuwa sio, ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Mshikaji yuko vizuri sana.
Haya bwana, unasema kwamba sisi mashabiki zake tumetulia, nyie mashabiki uchwara ndo mnahangaika, hebu mwacheni Makonde wa watu, kapitia mengi sana.
Sasa watu hiyo kapitia mengi sana mpaka kufikia hapo. Wengi sana wanasemaga sana.
Lakini sasa si ndio hivyo, mashabiki kama mashabiki.
Sawa nini? Hawa walikuwa wajitiishe huruma. Sasa mtu anaongelea watu kuondoka, yeye anasema mtia fake sana.
Amepitia mengi sana.
Sasa
Yeah, anaongelea kwa kipindi hiki mwana kidogo mambo hayako sawa na zamani.
hayako sawa. Wewe unaongelea mambo yaliyopita.
Ya, kwa hiyo inakuwa sio poa. Kama unaongelea issue hizo, ongelea kwamba bosi anasikia bana mambo hayako kidogo asivi kidogo, hatuelewi tatizo ni nini. Mbona siku hizi watu wanajikataa sana, wanajichenga kwako? Kulikoni, tatizo ni nini mwanangu, turekebishe hizi issue zikae poa. Kwa sababu unajua bana kuna hiki moja mbili tatu, unajua hao ndo watu hawa. Na ndo hivyo yani katika maisha. Mimi namkubali sana Mwamba sana. Yaani ukiwa na washikaji kama watano hivi, unatoboa.
Sasa kwamba umeona wao wanatapatapa, ila sisi timu Harmonize hatuna hata habari nao kabisa. Kweli kabisa, kapitia mengi mno. Achana nao mashabiki wa Insta hawa. Kwa sababu kwamba jeshi piga chini machawa. Anasema kama ulijileta kwa Makonde kupiga uchawa, tafuta pa kwenda mzee. Tuko na goma la Baharesa, usituchafulie hali ya hewa.
Tayari.
Sasa kwamba una akili nyingi sana wewe, ujengewe sanamu pale posta. Umeongea point kubwa. Sasa kwamba sasa hiyo ni nyimbo au taarifa ya habari ya ZBC. Kwa sasa kwamba H Baba msaliti, H Baba msaliti huyo, uvumilivu hana, lazima atemwe asije akatumwa na Diamond Platnumz kumchawia Makonde.
Kwamba hicho baba kujitoa, unaona naye pia na sababu yake. Sasa hivi hatuoni hata na support shule za mshikaji, umeona. Asivi hata zamani kidogo tungeona sikuona Bakhresa si ni nini, ngoma kama hii itakuja kuwa ngoma kubwa. Lakini sasa hivi hatuoni hizo tena support kutoka H Baba. Kwa hiyo mambo yanakuwa yanazidi kubadilika. Ndio maana mshikaji kaliona ila akasema acha niongee kidogo kama mwanafamilia na mimi pia Wakonde gang. Gang kama gang.
Huyu sasa kwamba H Baba msaliti, okay, kwa sasa kwamba pesa hana bwana, sasa itakuwa watu wanamsupport alafu atoi pesa. Diamond mwenzio anatoa pesa, hata mimi nitakuhama. Sio siku si nyingi. Hey, Harmonize.
Hata mwama Harmonize. Harmonize anatoa kama mashabiki.
Sasa hadi eti huyu unakuta hata yuko ndani ndani huko.
Watu wa chini hajulikani, alafu akamwambia atoe hela. Hawana hisi hapa watu wa WCB wanapewa hela. Mashabiki wote ambao wanamkubali Mondi wanatumiwa hela ndani kwa ndani. Za chini chini zinatembezwa.
Nashabikia lakini hebu ngoja nione kama kwa kaga anampost hata Harmonize. Ngoja nione.
Jeshi kama jeshi.
Ni muuza viatu sasa.
Muda sio mrefu atamuhama.
Yaani hamna hata picha ya Harmonize hapa toa hela.
Haya bye.